Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Toa pole nyingi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, viongozi wote wa serikali. Kipekee tunatoa pole nyingi sana kwa Mama Janet Magufuli, familia ya Mheshimiwa Rais wetu marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu wote kule Chato, lakini kikubwa zaidi kwa Watanzania wote popote pale walipo. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi, waheshimiwa wabunge walikuwa wao katika ziara za kukagua miradi ya maendeleo kutokana na utekelezaji wa bajeti inayoendelea ambayo inaishia tarehe 30 Juni mwaka huu 2021. Na matarajio yetu ni kwamba wangekuwa wanaendelea na ukaguzi wa miradi hiyo, lakini imebidi tutoe wito na maelekezo kwamba sasa wabunge wote walikuwa katika ziara hizo za ukaguzi wa miradi ya maendeleo warudi Dodoma haraka sana. Kwa hiyo wabunge wako njiani kutoka sehemu mbalimbali za nchi kurudi hapa Dodoma. Kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Magufuli ana mambo ambayo alijipambanua nayo ni mengi sana, lakini kwa kifupi alikuwa ni rais mjenga nchi, hasa katika eneo la miundombinu, miundombinu ya barabara, ya reli, ya bandari, shirika letu la ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, miradi mikubwa mikubwa ya maji, miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kwenye eneo la afya. Sijui ni eneo gani ambalo hutaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka kumbukumbu ya aina yake. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana sisi Watanzania ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza ngwe ile ambayo amekwisha kuiweka ili kuhakikisha kwamba kazi zote alizokuwa akizisimamia ikiwemo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na malengo mbalimbali ambayo aliainisha kupitia hotuba ambazo alizitoa hapa bungeni yeye mwenyewe, tunaendelea kuzisimamia kwa faida kubwa zaidi ya Watanzania. Ndugu waandishi, Mwenyezi Mungu atutie nguvu sisi Watanzania. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa fupi tu kutoka kwa Spika Job Ndugai. Kubwa zaidi hapa alikuwa anatoa pole kwa Watanzania, lakini pia amezungumzia miradi mbalimbali ambayo fedha zake kwa ujumla wake zilikuwa zinapitishwa na mhimili wa Bunge na kuiwezesha basi serikali kuweza kwenda kutekeleza ile miradi. Miradi hiyo ni miradi ambayo imekuwa ikizungumzwa bungeni, wabunge wakipata fursa kama wawakilishi wa wananchi kuweza kuijadili ile miradi, lakini katika zile bajeti za serikali kuendelea kupitia vifungu kwa vifungu na kuhakikisha kwamba bajeti zile zinapita kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo miradi mikubwa, miradi ya kitaifa, lakini kuna ile miradi ya kimkakati ambayo yote inatafsiri kazi ya John Pombe Magufuli ambayo aliiasisi tangu alipoingia madarakani kipindi cha kwanza kwa awamu ya kwanza ya miaka 5 mwaka 2015. Mimi ni Victoria Patrick, nikutakie kila laheri.
Tutaendelea kuwa nawe katika siku zote hizi za maombolezo. Twende tukaomboleze, lakini zaidi ya hapo twende tukasherehekee maisha ya JPM, tukiendelea kutafsiri maisha yake katika mambo yale aliyowatendea Watanzania. Asante na kwaheri.
Asante sana Victoria Patrick, na kwa kuendelea kutugai. Amekuwa akiongea na waandishi wa habari, lakini kuhabarisha umma kile ambacho
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.